Ikiwa ni siasa za kanda, matukio ya kimataifa, michezo na burudani, tumekupakulia kwa umahiri taarifa zilizokuvutia na kukufanya kusalia nasi katika haya yote mwaka 2025. Tukiangazia suala za siasa za kanda, taarifa kubwa iliyofuatiliwa zaidi ni ile ya ghasia zilizoshuhudiwa nchini Tanzania siku ya uchaguzi Oktoba 29 na baada ya uchaguzi mwaka wa 2025. Habari hii iliyoangazia jinsi polisi walivyotumia nguvu dhidi ya waandamanaji ilikuwa mojawapo ya taarifa zilizofuatiliwa kwa kina na wengi ndani na nje ya Tanzania. Uchunguzi wa BBC ulithibitisha video za ghasia kwa kutumia picha za satelaiti na kulinganisha maeneo hasa katika mji wa Arusha, Mwanza na maeneo mengine. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa OHCHR ilisema imepokea taarifa zinazoonyesha kuwa mamia ya watu waliuawa au kujeruhiwa huku wengine wakikamatwa katika kipindi hicho cha uchaguzi. Miezi michache kabla ya uchaguzi, taarifa iliyogonga vichwa vya habari ilikuwa kujiuzulu kazi kwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole. Aliporejea nchini Tanzania, Polepole aliendeleza kampeni mitandaoni ya kuikosoa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa muda hadi pale aliporipotiwa kupotea, huku familia yake ikisisitiza kwamba alikuwa ametekwa. Huku mambo yakichemka Tanzania, mambo yalikuwa yanatokota katika taifa jirani la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapema mwaka huu, kundi la M23 ambalo lilikuwa limeingia katika muungano wa kisiasa wa Congo River Alliance liliteka na kudhibiti miji mikuu ya Goma na Bukavu katika muda wa mwezi mmoja, na hadi sasa serikali kuu ya Kinshasa haina uwakilishi wowote katika majimbo ya Kivu Kusini na Kaskazini. Ili kutafuta amani mashariki mwa DRC, mikutano miwili mikubwa ilifanyika Doha na Washington, na ambapo Qatar na Marekani walisimamia kutiwa saini mikataba muhimu ya amani inayohusisha serikali ya DRC, Rwanda na kundi la M23. Nchini Kenya, maandamano ya vijana almaarufu Gen Z yalifanyika tena kwa mwaka wa pili. Mwanzo, vijana walijitokeza barabarani kulaani kifo cha Albert Ojwang, mwalimu na mwanablogu aliyekutana na mauti akiwa kizuizini mikononi mwa polisi. Mwezi mmoja tu baada ya hapo, vijana walijitokeza tena barabarani kuadhimisha mwaka mmoja tangu vijana wenzao kupigwa risasi nje ya majengo ya bunge walipovamia bunge la Kenya wakitaka wabunge kubatilisha uamuzi wa awali wa kuidhinisha mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao walihisi uliwakandamiza Wakenya. Mambo yalivyotulia nchini Kenya, moto ulikuwa unawaka nchini Madagascar, ambapo vijana huko waliandamana kwa wiki kadhaa kabla ya jeshi la nchi hiyo kuchukua madaraka na kupindua serikali ya Andry Rajoelina aliyetoroshwa nchini humo. Huku siasa za dunia zikisheheni taarifa kuu katika vyombo vya habari duniani, kifo cha Papa Francis kilikuwa mojawapo ya matukio makubwa yaliyokuvutia katika kurasa zetu za BBC Swahili. Tangu Vatican ilipotangaza kwamba anaugua na amelazwa hospitalini, tulifuatilia taarifa hiyo kwa kina na kukupasha habari muhimu kumhusu hadi pale alipotangazwa kuwa amefariki. Sasa hapo tulikupa makala maalum kuhusu maisha yake, ambapo tuliwashirikisha wachambuzi wa masuala ya dini na vile vile kukuletea taarifa kamili mubashara kutoka Vatican. Na hata tuliposubiria moshi mweupe kutoka katika kanisa la Sistine, ambapo makardinali zaidi ya 135 walikusanyika kumchagua Papa Leo ambaye ni wa kwanza kutoka Marekani kuhudumu kama Papa Mtakatifu. Na hapa Afrika Mashariki, kifo cha kinara wa chama cha ODM nchini Kenya, Raila Amolo Odinga, kiliwagusa wengi ndani na nje ya nchi. Taifa la Kenya lilisubiri kwa kina kuupokea mwili wake kutoka India alipokuwa akipata matibabu na kufariki. Na kwa siku 5 tulifuatilia jinsi serikali ya Kenya ilivyomwandalia mazishi ya kitaifa ambapo alipokezwa heshima zote za kijeshi. Kwa zaidi ya saa 7 tulikupa mazishi yake mubashara kutoka Bondo na kutosimama hadi pale jeshi la wanamaji walipompigia mizinga 17 kwa heshima ya maisha yake kwa huduma ya taifa. Na japo mwaka 2025 Ulitupa machozi mengi na kututia katika hali ya majonzi, kulikuwepo na fursa ya kufurahia kwa mahojiano mbalimbali ya nyota wa muziki na ucheshi kutoka Afrika Mashariki. Na ilipofika wakati wa kuwatumbuiza mashabiki wa soka katika michuano ya CHAN na AFCON, tulikupa taarifa hizo kuwahusu Taifa Stars na Uganda Cranes bila kusita. Na huku tukijiandaa kupokea mwaka mpya wa 2026, BBC itakuwa papa hapa kuanza na uchaguzi mkuu wa Uganda, ambapo tuna matumaini kwamba utasalia nasi tukupe yote yanayojiri pindi tu yatakapotokea.